Naona aibu, oh aibu, naona aibu, aibu, oh, naona aibu, oh aibu, naona.
Unasemaje?
Unajua unanipa kila kitu. Kuna muda huwa najiuliza nitoke kwako wapi pengine niende.
Nyie wanaume huwa mna matamanio ya kijinga sana.
Sio mimi kamwe. Jinsi unavyojua maujuzi yako kama wa 2000 vile. Kuna muda nakuwa hoi sana.
Yote ni kwa ajili yako, kwa utamu na maujuzi yako.
Asante.
Nafurahi kwa maneno yako mazuri na.
Kama usemavyo ni sahihi, ni kweli. Unajua kitu ambacho nashangaa kila siku unajiupdate yani. Unazidi kuwa mpya. Hofu yangu moja tu, hakimu asije akanifunga.
Wakati huo niko wapi mpenzi wangu mpaka anakufunga hakimu?
Simu yako sijui inaita.
Alafu we ni mchawi, ni yeye anapiga.
Halo. Mbona nimerudi hapa nyumbani sikuoni?
Nipo kwenye biashara zangu mme wangu, ila narudi sasa hivi mme wangu.
Eh. Eh.
Namalizia nakuja sasa hivi.
Basi usichelewe.
Asante mme wangu.
Sawa.
Ndio nataka kuondoka.
Sasa unataka kukasirika kipenzi changu? Unataka kukasirika?
Hamna, nimekuuliza tu.
Bado nipo, nashinda hapa, takupikia kila kitu nitafanya. Hebu ngoja nikupe tena bwana, njoo nikupe tena.
Unanilainisha, unanishika pabaya. Niseme nini mimi kesi mtoto wa kondo?
Naam baba.
Aya, sasa nataka uniambie vipi kwenye kazi yako?
Kazi ni nzuri, pia inaendelea vizuri.
Kuna changamoto yoyote unayoipata?
Changamoto hamna. Naishi vizuri na ndugu zangu, wananipenda, wananihitaji.
Kama kuna tatizo niambie. Usiogope.
Sawa baba, ila kwa sasa hivi hamna, lakini kama ikitokea nitakutaarifu.
Kwa kweli mimi nimenasa, sina ujanja. Nilivyomuhusudu mtoto Keisi, sijapata kupenda na wala sitopenda mpaka kufa, mpaka kufa. Mama Jelio.
Korofi wewe.
Nimefanya nini?
Hujui ulichokifanya hapa. Uchokozi tu.
Nilikuwa chumbani huko, vitu vinanukia mpaka vimenileta huku jikoni.
Ni vitamu. Vitamu utafaidi sana.
Unajua wewe ni full package. Kila sehemu umekamilika. Yaani katika usiseme jikoni ndo hivyo. Wewe unanivuruga sana. Sema ndo hivyo tu. Ikifika muda nitabaki kuwa mpweke hapa. Wewe unaondoka zako.
Kumbe unataka nibaki hapa hapa? Kila siku niko hapa. Shida ipo wapi mpenzi wangu jamani?
Sawa. Nenda kaendelea kazi yako vizuri. Si ndio? Kwa sababu kila kazi inatakiwa kuwa mvumilivu mwanangu. Wale unaohudumia ni binadamu, wana mambo yao.
Ni kweli. Mimi nitajitahidi, nitavumilia ili niishi vizuri na ndugu zangu.
Sawa sawa. Basi nenda.
Asante.
Hivyo unajua usiku ni mrefu sana. Na wakati usiku ni mrefu, muda huo wewe upo na hakimu, unamkumbatia, unapata kumbato. Mimi nimebaki kumbatia mto.
Kuna mtu anagonga huko.
Hao watakuwa kama sio watu sungusungu, watu wataka hao. Wanasumbua tu, achana nao.
Subiri niende.
Hey, simu huku inaita. We, simu ya mumeo huku inaita.
KC. Nini?
Nilikuwa naenda kugeuza wale. Nilikuwa nahisi vinaungua. Mkono ukanasa hapa.
Haya, nenda kaangalia watu wako. Nenda kaangalia watu wako.
Chimwemwe. Chimwemwe.
Na boss.
Naona ulikuwa umelala. Unasinzia, sio?
Amna, si unajua kuwa napumzika pumzika kidogo.
Unajua kazi zenu hizi ni ngumu sana. Inahitaji uelewa mkubwa. Kaa chini. Kwambia inahitaji uelewa mkubwa sana.
Kivipi bosi wangu?
Ulinzi wa mchana tofauti na usiku. Mchana mtu anaweza akakaa popote mahali popote pale pa ulinzi au mahali popote, lakini wala asipate lepe la usingizi. Ila usiku lazima usinzie. Uongo kweli?
Inawezekana ikawa kweli.
Huo ndio ukweli. Kwani usinzie usiku?
Mimi kwa upande wangu siku moja moja huwaga nasinzia.
Mimi usiku wanatoka. Navamia tu. Bap.
Nakuja na kuangalia umelala, nakaa, alafu natulia. Wewe lazima usinzie. Usiku ulinzi wake ni wa shida sana. Hata ukifanya hiyo ulinzi wake ni wa shida sana. Ila hakuna changamoto nyingine ambayo inakusumbua?
Yaani nashukuru sana bosi wangu. Namshukuru na Mwenyezi Mungu pia. Kwa upande wangu mimi changamoto hapana. Na bosi wangu nikuhakikishie kitu kimoja. Hapo mimi nimefika. Labda nife au wewe nifukuze, ila ninavyokuona bosi wangu, sidhani kama utanifukuza.
Mimi siwezi kukufukuza, labda uniibie. Na ukiniibia mimi sikufukuzi, mimi nakufunga.
Ah?
Eh. Nani? Afungue sasa. Mbona mtu anagonga? Kamfungulie.
Simu ilikuwa kwenye pochi. Ila nimerequest inakuja kunifuata sasa hivi. Nitafika muda sio mrefu. Nashukuru mume wangu kuniamini. Asante sana mpenzi wangu.
Ah, subiri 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 subiri. Unaenda wapi sasa?
Ah, mzee. Shikamoo.
Yaani umeanza kule kuniamkia.
Unaniamkia?
Yaani unaniogopa, unafikiri ukija hapa kuniamkia nitakupiga bastola?
Shikamoo.
Marahaba.
Nashukuru Mungu hapa leo nimekukuta. Na mazungumzo na wewe pamoja na mama.
Mama yako lakini katoka. Ila kaniambia achelewe kurudi.
Basi hamna shida, atakaporudi mtaniambia, mimi nipo ndani hapo nimepumzika.
Ah. Jamani, huyu mwenye shida wewe, si ndio? Sasa mimi tena nikae hapa. Wewe ndio mwenye shida. Kakae hapo msubiri. Yaani mimi tena nianze kusubiri wewe. Nimwambie kuna mtu anakuja. Hii kweli inakuja? Mwenye shida tunamfuata mganga.
Kwa hiyo mzee, huna shida na mke wako. Mimi peke yangu ndio nina shida na mke wako. Ah, nitatoka basi, mimi niko ndani hapo.
So umeona? Yesu ndio mwenye shida. Ndio maana watu hao huko wakati mwingine, unajua hii kazi ya uwakili, unapotazama watu wanapitisha sheria pale, yaani mtu anashindwa kwa ujinga wake. Eh? Sahihi? Eh? Kwa mfano angalia sasa hivi mganga au daktari hospitali anaweza kuja nyumbani kumfuata mgonjwa? Si mgonjwa ndio anaenda hospitali. Sasa mimi naye mwenye shida, Yesu ndio namngoja kwa sababu ndio mwenye shida naye. Jamaa anapenda kupitisha pitisha sheria mahakamani, ndio maana watu kama hao wanashindwa. Sasa namtizama. Nenda kapumzike.
Mbona nagonga mlango muda mrefu kimya vipi?
Sikia, sikia Aisha, mwenye nyumba amekuja. Sawa, mwenye nyumba yupo hapo sebleni. Na unajua mwenye nyumba hii ni Shehe Maulana, yule ni shekhe, sawa. Hivi vitu mimi ninavyovifanya fanya sijui uchafu, zinaa, hapendi na wala nyumba yake katika masharti hapendi kuiona.
Una uhakika unachosema?
Sasa nikuongopee na faida gani? Na kwa nini nikuongopee? Na kama nakuongopea ningekwambia unisubiri sehemu. Sikia wewe, nenda kanisubirie sehemu. Alafu mimi nitakupigia simu uje.
Okay, poa. Mimi naondoka. Naelekea barabarani kuchukua mzigo wangu. Nasubiri simu yako.
Sawa. Usisahau parachichi.
Mbona umechelewa sana?
Ni watu wa sungusungu hao wanasumbua, eti wanataka hela ya ulinzi. Nikawa nawauliza kwa nini kila siku narudi usiku sijawahi kuwaona hata siku moja, zaidi ya kutaka hela tu.
Sawa mpenzi, sasa umewapa?
Hapana, sijawapa sasa hivi, ila nimwambia waje baadaye.
Nishamaliza, nishakuandalia na nimekupikia na chajio. Mimi naenda kujiandaa sasa ili niweze kuondoka.
Ndio naenda kwako sasa.
Wewe tuna muda wote upo ndani. Kuna kila kitu ndani humo, shida kupika au?
Dada, kupika pika na kunachosha. Wewe si ulitolewa out wewe? Ulishindwa kula chakula cha usiku?
Kwa nini chips nilizokuletea usizifanye za usiku?
Wewe ungekula nini?
Tuachane na hayo mdogo wangu. Unajua atakunioa?
Alhamdulillah dadangu. Mwenyezi Mungu akujalie upate nusra.
Kaniambia anaenda kuzungumza na wazazi wake. Wazazi wakikubali, basi ndoa ndio hivyo inapita.
Dada, mapenzi ni ya muda sana. Ni bora hata mfunge ndoa. Na vipi wazazi?
Wazazi wapo mbali. Nitazungumza nao, niwasikize nini watasema.
Na vipi wakisema mkafunge ndoa Kigoma?
Watakuwa wanongo wao. Hapa na Kigoma?
Ila wana pesa wale.
Hebu jiandae ukapike bwana.
Sawa dada.
Nenda, sasa unaleta chakula ukipike kibichi, maana nakujua. Chakula chako ukipika kieleweki, kapike.
Naenda, lakini dada umezoea sana kunisema sema. Sio hata kwa nini.
Wewe, hapa sio Kigoma, hapa kwa mama yako. Hapa sehemu ya kazi. Kama unaweza kazi fanya kazi, huwezi kazi katafute kazi mbele huko.
Sawa dada, naenda.
Leo kulikoni? Mbona mapema hivi?
Leo kulikuwa na kesi moja tu ya kuhukumu, ila shahidi upande wa mshtakiwa wale hawakufika. Ikabidi niahirishe kesi. Na ndio maana umeniona nimerudi mapema.
Sasa mzee, hapo unafanyaje ikiwa mashahidi hawajafika sasa?
Mtuhumiwa anarudi mahabusu, tunapanga tarehe nyingine.
Sema mzee wangu, inabidi uwe makini sana katika kutoa hukumu, maana nimesikia baadhi ya mahakimu wananyonya sana wale watu wa chini kwa sababu tu ya kipato. Sasa na wewe kama utafanya hivyo utakosa majibu ya kesho kwenda kumjibu Mungu.
Nimekuelewa sana jembe langu, wewe ondoa hofu hiyo. Na ndio maana mpaka leo unaniona niko kwenye kazi ile, shauri ya hali hiyo.
Kila anapohukumu mtu huwa anamwambia baba yako, maana hapa duniani hatuishi daima.
Nimewaelewa familia yangu, nashukuru sana. Ila nataka kujua sasa nini maana ya kikao hiki, nielezwe.
Wazee wangu, mi bwana, bila kupepesa macho, nimekaa nimefikiria, kikweli umri wangu umezidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo katika kufikiria kwangu nimeona huu ndo wakati sahihi wa mimi kuwa na mwenzangu, kwa maana nataka kuoa.
Hilo ni jambo jema sana kabisa.
Ni jambo jema sana, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi na mwanangu, sijawahi kumwona mkwe wangu kabisa.
Huyu mwanangu huyu unavyomuona kidume, kidume shababi. Wewe ulikuwa na wasiwasi, ulikuwa hujafika tu wakati bado, si ndio bwana?
Kweli mkwe wenu yupo, na nafikiria sasa huu ni wakati sahihi wa kumleta hapa nyumbani kuja kumtambulisha.
ili mpate kumfahamu kabla ya kuanza jambo lolote lile.
Hilo ni jambo zuri sana.
Aibu, oh, naona aibu, oh, aibu, naona aibu, aibu, oh, naona aibu, oh, aibu, naona aibu.